Kwenye ziara yake ya siku tatu katika ngome ya naibu rais William Ruto, kwa mara ya kwanza Raila Odinga alionekana na kujiepusha kuzungumzia suala la maandamano ya IEBC ambayo amekuwa akiyapigia debe kila mahali anakozuru, na badala yake kuweka wazi azma yake ya kuwania kiti cha urais mwaka 2017, huku akiwarai wenyeji kumpigia kura na kuonyesha dalili za kufanya kazi na naibu rais.
Sisi ni kitu moja, nataka tushikane tuwe kama kitu kimoja. Mara hii ingine ambayo tunaelekea, hakuna Mkale ambaye ni candidate ambaye anakwenda kugombea kiti ya urais, sivyo? Si ni Uhuru na Raila, ama sivyo? Ruto yake inakuja 2022. Ikifika 2022 nitaongea na yeye.
Raila ambaye alikita kambi katika eneo ambalo lilimpa kura nyingi katika uchaguzi wa mwaka 2007 kabla ya mgawanyiko uliotokana na kesi ya ICC, alitumia fursa hiyo kuwabembeleza wenyeji na hata kukashifu matamshi ya gavana wa Kiambu William Kabogo ambaye alinaswa akisema kwamba hawatampigia kura naibu rais baada ya kipindi cha Rais Uhuru Kenyatta kukamilika, swala likiibua semi za wabunge wa muungano wa CORD.
Uliza Kalonzo Musyoka. Kalonzo was very honest and humble with Kibaki. Mwishowe aliambiwa yeye ndio atakuwa president. Mwishowe yule Kabila ni yule yule, alipigwa teke.
Lakini hii matamshi ya Kabogo, unajua ule mti ulishinda nyani kupanda, tumbili hawezi panda. And I'm telling my brother Ruto, miti ni ule ule. Ilishinda Raila, ilishinda Jaramogi, ilishinda Moi. Kuipanda ni ngumu, huo mti wewe huwezi panda.
Licha ya Raila kutozungumzia suala la makamishna wa tume huru, lakini wabunge wengine hawakulisaza.
Without us agreeing on anything, kuna uchaguzi hatuendi sisi kwa sababu tunajua result.
That before the dialogue starts, which dialogue must be undertaken outside Parliament as a bare minimum.
Nasteha Mohamed, Nipashe Wikendi.